Kwani hupendi wanaume weupe?
Kwa nini sipendi wanaume weupe?
Eh.
Yaani basi tu naonaga hawanivutii.
Mm. Hakuvutii.
Kwanza ni wanakuwaga ni waoga. ANKOZALA mimi ndo ananichuna.
Anakuchuna eh?
Ah, mimi ANKOZALA ananichuna sana. Ni mpaka wazee wanaumizwa na mapenzi.
Mm.
Sasa mimi unaangalia kwangu unajifunza nini? Sijawahi cheat na siwezi cheat na sitaki kucheat. Na nikiamua kucheat na cheat.
Talk Pod.
Talk out, live loud.
Hello, what's up beautiful my people? Ni siku nyingine tena tunakutana leo kwenye Talk Pod ya Rushuli TV kama kawaida. Sasa leo nipo na moja kati ya Sister Do Mnyamwezi kutoka Unyamwezini of course. Watu wengi mnamuona na waga anawapa madini ambao wenyewe mna enjoy, yani mnafurahi kusikia vitu ambavyo anawapa kwa sababu ana motivate fulani hivi, si ndio? Mbona umeanza hivyo kama una shida fulani katika mwili wako? Vipi, shida nini?
Hamna shida.
Kwanza tugonge. Hello. Bana, nipo na Nono TZ, tutapiga story, tutaenjoy, tutajua mambo mengi kutoka kwake na zile script anaandaa vipi mpaka inakuja, sijui ex wako akikufanyia hivi, naye mfanyie hivi. Si unaelewa vizuri? Mambo vipi Nono?
Poa mambo.
Unyama kabisa. Mission aje?
Mission poa.
Wanasemaje watu wa TikTok na ma IG?
Wanasema poa.
Wanasema hapo, mbona mnyonge?
Yeah.
Ujala au una njaa?
Hamna.
Tukitoka tunaenda KFC.
Sure.
Eh.
Hapo sawa.
Hapo nimekurejeshea nguvu.
Yeah.
Mimi nataka kwanza kujua Nono ni mtu wa wapi, kitu gani anafanya, kwa sababu mimi najua unafanya content lakini kuna vitu vingine tofauti unafanya watu wengine wafahamu. So tusanue pale kupitia Talk Pod ya Rushuli TV. Kitu gani unafanya, umetokea wapi? Najua Nono sio jina lako.
Yeah.
Hebu tuambie Nono ni nani?
Nono ni Norin.
Norin.
Yeah.
Norin, Norin, Norin ndo jina.
Norin ndo jina. Kirefu chake ni Honorata.
Hilo jina ulipewa na wazazi wako hawa?
Na liko kwenye NIDA hilo Honorata sasa.
Hono Rata.
Rata. Yeah.
Okay, hilo mbona kama ni jina kama la huko wapi huko?
Wapi?
Mara huko. Mimi ni George Marato.
Kutoka Mara.
Mara.
Lakini Mara ni wapi?
Mara. Si Musoma?
Hapana, mimi niko huko Chuga.
Wewe ni mtu wa Chuga. Sema ndo kuna majina Honorata nini?
Nahisi kwa Wachaga Wachaga.
Okay. Sawa, kitu gani unafanya? Watu wanataka kufahamu pale. Nataka ujiexplain wewe mwenyewe, ujielezee wewe kitu gani unafanya, vitu gani 1 2 3.
Kitu gani nafanya?
Watu wanajua ni TikTok, hakika ndio maana kwenye bio yako kuna mambo mchele pale. So nikasema nikianza kuelezea mimi sitatoa kwa vizuri.
Ehe. Pale kuna influencer, I mean maswala matangazo ya biashara, maswala mengi mengi ya uambasada, ni hivyo.
Yeah.
Pia ni TikTok ambayo inafanya challenge za wasanii mbali mbali.
Mbali mbali.
Hivyo, yani TikTok ndo biashara yangu.
Ndio biashara yako. Kwa ndo hiyo, lakini nimeona pale kuna actor and actress sijui.
Mwigizaji tu, in short, yani in short.
Ilikuwaje mpaka ukaona ufanye mambo ya content, mambo ya kuigiza? Kwa sababu naamini wazazi wengi wanaamini ukija katika hivyo vitu utakuwa muuni. Utakuwa ni mtu ambaye unapenda yani vitu ambavyo havipo katika maadili ya jamii ya Kiafrika. So nataka kujua, afu Isitoshe ni mtoto wa kike. Na wazazi wengi wanawazuia sana watoto wa kike kwa sababu wanajua baadaye utataka kuja kuolewa, utakuwa na watoto wako. So mimi nataka kujua kwako pia ilikuwaje mpaka ukaona ufanye hivyo vitu, kwa sababu kuna watu wengi wanakutazama sasa hivi hadi wazazi wenyewe wanaona. Nataka pia kujua mara ya kwanza wazazi walivyokuwa na ilikuwaje pia.
Kwanza mamangu, yani in short babangu na mamangu mi bado wadogo wadogo.
Yes.
So mi nasapotiwa sana na familia yangu.
Yeah.
Japo yani sio rahisi sana kumwachia mtoto wako wa kike aende akafanye, aende, kwa sababu mamangu yuko Arusha, mi nipo Dar, na bado si kwamba eti ni mkubwa.
Yes.
Kuna wanahofia tu kidogo lakini wananisupport. Sijapata ugumu kwa wazazi.
Na mara kwanza kuona unaenda viral, mapokezi yao yalikuwa vipi kwanza?
Kwanza hata mimi nilikuwa sijui kama nimeenda viral.
Umejikuta tu upo viral.
Ehe, nakumbuka nilikuwa nimeanza na kuigiza.
Yes.
Nilianza kuimba nikaacha. Kiingia kwenye kuigiza nikaona sielewi nikaacha. So siku hiyo nikakutana na rafiki yangu mmoja akaniambia, unajua mimi napenda unavyoongea.
Yeah.
Nikamwambia, akanishoot sasa ile. Kwa sababu mimi nawasifiaga sana wanaume.
Mimi sipendi wakaka weupe, napenda kaka weusi. Akaniambia mwanangu, hiyo content hebu ongea.
Nenda nayo.
Sijui naona nguvu fulani hivi, nikasema Mungu wangu. Na mamangu mimi ni mtu ananifuatilia sana. Mamangu akiingia akiona naongea mambo ya watu wazima.
Itakuwaje?
Na kipindi hicho mimi naanza kutoka na miaka 19.
Ah, noma.
Itakuwaje? Akaniambia wewe post, niliposti bro saa 6 asubuhi. Nikaeka sim flight mode ili mama akinipigia isifanye nisipokee. Na nilikuwa na followers 600 TikTok.
Usipatikane.
Nilikuwa na followers 600. Usiku naamka nakutana na followers 5000 na wanaendelea kutiririka.
No.
Ingia live usiku, nikaona ma TikToker wakubwa wanapanda.
Yes.
Nakumbuka TikToker mkubwa wa kwanza alikuwa Hakika Ruben.
Ah, hakika wewe.
Akapanda akaniambia, wewe una boost eh? Nikamwambia hata sielewi, mimi mgeni huku hata sielewi.
Ah.
So nikampigia yule, nikamwambia umeona imeenda? Akaniambia njoo tushuti tena. Ndo nikashuti ile ya pili. Nikaenda nikaona imeenda, akaniambia njoo tushuti tena. Nikaipiga ya tatu. Hizo zote zingine ndo nikaanza kufanya kama biashara.
Zikawa zinaenda sasa kuanzia hapo. Ukaanza kujulikana na watu kibao. Sasa mimi pia nataka kujua wakati unakuwa ushawahi kufundishwa labda kuomba msaada. Yaani kwa mtu labda una kitu fulani kuomba msaada kwa mtu.
Kiaje?
Yaani kwa mfano kipindi unaanza kufanya content, najua kuna watu walikuwa wanaangalia. So ulikuwa unatamani kuomba msaada kwamba kusaidia ni uende mjini.
Sijawahi.
Kwa lakini pia hujui kufundishwa kwamba yaani kitu kuomba msaada labda kuna sehemu umepungukiwa kuomba msaada. Kwa hiyo watu wengine wanatoka kwa waelimishwi hivyo vitu. Sasa nataka kujua kwa kweli ushawahi kufundishwa jinsi ya kuomba msaada ama kuelimishwa kuombe msaada hivi ama kufanya nini?
Sijawahi.
Unajua kuomba msaada?
Kuomba kuhusu nikuwe star
Hapana, yani kwa chochote.
jinsi ya tu yani hata mfano nikuombe hela.
Yani kuna yani msaada wowote, inaweza hata sio pesa, labda ushauri. Yani nataka kujua ulishakufundishwa.
Yeah, naombaga sana.
Ulishakufundishwa?
Kufundishwa jinsi ya kuomba.
Kuomba msaada.
Sijawahi bwana kufundisha.
Hebu tuambie kama unamuomba mtu pale msaada. Hebu nataka mtu ajifunze kupitia wewe. Ambaye hajafundishwa pia. Hebu mfundishe, wewe umeomba. Mfundishe mtu jinsi ya kuomba msaada pale.
Nitaanza labda kwenye message namtumia, habari yako, umeshindaje? I hope uko poa. Samahani, nilikuwa naomba unisaidie labda 50,000 na shida. Nitakurudishia labda next week. Kama utakuwa nao, kama una uwezo nao, yani kama, sio lazima, kama naomba unisaidie.
Ndio hivyo ndio unavyojua wewe.
Lakini sijafundishwa.
Hivyo ambavyo umekutana navyo jamii wanavyofanya nao ukachukua huko huko. Hebu nawe tuambie katika comment section kwamba ushawahi kufundishwa jinsi ya kuomba msaada ama tu ulikuja tu mazingira yalivyokupiga maisha ukaona inabidi sasa niwe mtulivu niombe msaada kama anavyoomba Nono.
Yeah.
Lakini msaada sio poa.
Alafu mi sipendi sana kuomba msaada, ndio maana najitahidi sana kufocus kupambana, kutafuta hela, kupambana. Si umeona kama umeona nimelala leo saa 9.
Yes.
Najitahidi sana ili nisiombe msaada.
Kwa kwamba afu kuna watu wengi wanaamini kwamba kuomba msaada ni kama kujishusha. Kwa hiyo pia unaamini hicho?
Kuomba, kila mtu anaweza pitia shida na kila mtu anaweza kaomba msaada.
Yes.
Ila je, yule ambao unaenda kumuomba msaada yeye anaipokea? Anaipokea kiunyonge yani.
Kwa hiyo kwa hiyo unaona kama hey, mbona kama ananikataa hivi.
Sasa ukata atakuona kwanza yani umeshaanza kama kupauka, lakini ameshasahau ni msaada. Kila mtu anaweza muomba mtu msaada.
Na kila mtu anaweza kumsaidia mtu. Mimi naamini twende hivyo.
Kila mtu, ila ni kwa wakati na nafasi.
Yes. Twende kama Nono hapa. Mnyamwezi anakuambia kila mtu anatakiwa kuomba msaada japokuwa ni kwa wakati ambao unalingana na shida gani ambayo unayo. So inaweza kama mtu amekuja kuomba msaada, msaidie ambavyo unaona wewe unaweza kumsaidia. So lazima umpe kwamba kitu alichokuomba, unaweza kumpa njia kwa ajili ya kupata hicho kitu ambacho wewe umekosa. Lakini watu wengi tunaamini kwamba mtu akija kuomba msaada kwako kama yaani unamuona sio kitu.
Kashafeli.
Yaani kashafeli, wakati dunia yenyewe tunapita hivi vitu ambavyo unakuta amekuja kukuomba pesa anataka akale akafanye nini, unamnyima sasa hivi. Baadaye tunakuja kuishia tu kwenye mchanga yani. Hatufiki huko ambako yani sisi ambao hatunyima sasa hivi ndo ambao tutakuzika.
Na sisi ndo tutakuzika.
Mimi nataka kufahamu wewe ni Ni binti wa kike. Ushawahi ama kuna urafiki gani kati ya mwanaume? Yaani kuna urafiki gani kati ya mwanaume na mwanao? Alafu urafiki wa utofauti nataka kupata. Yaani urafiki wako wewe na shoga yako, na mimi urafiki wangu na mwanangu Laika, labda na wanangu wengine. Kwa nataka kujua tofauti wa kike kwa wa kike na tofauti wa kiume na wa kiume ni upi?
Yaani tofauti hapo upo kwa sisi wa kike kwa wa kike, yani sita nikwambieje.
Yes.
Yaani mimi naona urafiki wa wanaume kwa wanaume ni bomba, wa kike kwa kike ni unafiki sana unazidi.
Kuliko wa kike kwa wa kike. Kwa nini?
Yaani sisi wanawake tuna moyo mdogo, tuna moyo wa kukunja, wa kuoneana wivu, si unajua? Yaani lazima kwa kila msichana awe na karoka kawivu, yaani hivyo, lakini wanaume kwa wanaume si rahisi, unajua.
Kwa si fresh.
Yaani nyie ni baridi tu, fresh,
Mwana kazingua baridi, mimi nitamove nitapata mwingine.
baridi. Nitampata mwingine, lakini sisi ni vitimbwi.
Noma.
Yule kanitibua naenda kutoka na bwanake. Sasa wewe huwezi sema hivyo, huwezi sema umegombana na mwanao.
Tena kutoka na demu wake.
Nitaenda kutoka na demu wako. Hamna. Sisi tunaweza bloody.
Kwa nini ushawahi kufanya hivyo kwa shoga yako? Wewe unajikataa.
Mimi mtu safi.
Wewe mtu safi.
Mimi mtu
Inaweza kawa umeshamchukulia mwenzako li baba yake ilikuwa inampa iPhone 16, umeona lina faidi.
Mimi wa Kongo ananitosha.
Kwa sasa tupo kwenye mahusiano. Tupo kwenye mahusiano.
Tulikuwa tunaongea point gani time iliyopita?
Ah, umesema kwako anakutosha.
Tuendelee.
Sasa ndio. Tunaendelea.
Okay. Tuendelee.
Upo kwenye mahusiano, maana mara mwisho ulisema oh sijui kuna nakumbuka kuna interview moja ulisema kuna mtu kwanza alishia ku heartbreak. Kutangia pale ukasema ukachukia kupenda tena. Sasa nataka kujua hapa. Kwanza nataka unipe ilikuwaje mpaka kwanza ile story ilivyokuwa kidogo mpaka mtu akaku heartbreak hadi ukafika wakati ukasema mahusiano hapana. Kuna watu wanataka kuona pale wajifunze pia kupitia story yako. Labda ulipitia 1 2 3. Sasa mimi kuna mtu mmoja niliongea naye alisema aliachana na mpenzi wake kisa yaani wewe una shoga yako alafu wasemi ni mpenzi wako alafu mimi nikamtia shoga yako mimba alafu watu kwa ikubali alafu mimi nakwambia nakupenda. So akaona waachane. Sasa nataka kujua story yako ipo vipi. Ilikuwaje mpaka ukaachana na mpenzi wako mpaka ukasema sitakuja kupenda tena, ama na ni kipindi gani ulikaa mpaka ukaja kuingia kwenye mahusiano?
Sikusema bana hivyo.
Ulisema.
Nilisema no.
Na ulisemaje eh? Tulishe matango pole afu mimi nitakurudisha hapa. Na nitaplay sasa hivi hapa, nataka niplay watu wasikie.
Sikusema no. Listen, sikusema hivyo. Nilisema najutia kudeti mapema.
Ah, okay.
Sikusema nachukia mapenzi au nachukia.
Aya basi nataka hiyo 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 jutia hiyo. Kwa nini ulijutia?
Sasa unajua ni yani hivyo najutia tu, si ndio hivyo nilikuwa hivyo.
Yaani hamna, kuna sababu ambayo ilikufanya. Nataka unipe ka story kadogo kwa sababu mimi naamini wazazi watu wengi wanakutazama na watu wengi wanaamini kwamba watajifunza kupitia kwako kama vitu ambavyo unavitoa.
Hamna mtu anaweza kujifunza kupitia mahusiano wa mtu bloody. Kila mtu anaumizwa, kila mtu anaumiza na kila mtu anapitia changamoto kwenye mahusiano. Kama age ya kwanza hizi sisi ambao tunaanza kukua, hata wale wazee wazee mpaka wazee wanaumizwa na mapenzi. Sasa mimi unaangalia kwangu unajifunza nini?
Ah, sasa kuna story ambayo hajawahi kumkuta mtu.
Kama hajawahi kukuta, mshukuru Mungu bwana isikukute. Sasa unataka kujifunza kupitia kwangu, it means unaomba ikukute.
Ah.
Unataka experience.
Au kuna mwingine anataka kurelate na story yako. Bana, kumbe Nono naye. Da, alichitiwa tena, alitolewa out akakuta mtu anavalishwa pete.
Sijachitiwa.
Akiwa wewe umesha kucheat.
Sijai cheat.
Ah.
Sijai cheat na siwezi cheat na sitaki kucheat. Na nikiamua kucheat na cheat.
Ah, ukiamua kucheat.
Na cheat, yaani ni uamuzi wangu tu. Unadhani saa time na cheat wewe utakuwepo? Hapa unaponiuliza umeshai cheat, mimi siwezi nikwambia hapana nimewahi au sijawahi na nikasema nimewahi.
Kwa hiyo ukiamua kucheat, una cheat.
Na cheat.
Lakini kwenye katika content zako nyingi unatetea sana watoto wa kiume.
Sana.
Kwa nini uliamua kufanya hivyo? Kwa nini ukasema ngoja nidili na hawa wanaume hawa?
I'm sorry to my dad. Ila mi napenda tu wanaume weupe.
Weupe.
No, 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 no.
Unapenda wanaume weupe?
Weusi. Hii hapana, ikatwe.
Unapenda wanaume weupe weusi?
I'm sorry to my daddy cause ni mweupe nikajisahau. No.
Babako ni mweusi.
Babangu mimi.
Ah.
Babangu mimi ni mweupe.
Kwa nini upende wanaume weupe kwanza? Kwa nini upende wanaume weupe?
Kwa nini sipendi wanaume weupe?
Eh.
Yaani basi tu naonaga hawanivutii.
Hakuvutii.
Kwanza ni wanakuwaga ni waoga.
Oga nini tena?
Yaani uoga uoga tu, hawakuwagi serious kwanza. Yaani hawako serious, ni waoga.
Kwa
Yaani kwanza, yaani wanajikutaga like
oh, ndo handsome boy na nini.
ehe, afu wengine ni hawafanyi hata kazi, yaani wanategemea eti mimi labda ndo nimlishe. Yaani shoti wanaume weupe ni malezi. Yaani ni so wote, so wote.
Ni majobless. Yes.
Baadhi, lakini sasa kwa nyie ambao hamfanyi hivyo vitu vya kijinga, ila sasa rangi yenu yani
Imekaa kijinga jinga.
imekaa kimieusho. Lakini mwanaume mweusi, mimi mwenyewe nikitembea naye I feel like, you know?
Una feel happy. Una feel upo na mtu mwamba yani.
Sasa watoto wa kike hata kwenye gari au kama natembea na mpenzi wangu namshika mkono na msnap.
Ah.
Sasa kama wewe ni mweupe hajulikani sasa pale sasa yule demu ni nani? Huyo ni.
Ah. Kwani nimo?
Lakini mwanaume mweusi mimi nikisnap naye mikono hivi anajulikana kabisa mimi ni huyu, mwanaume wangu ni huyu.
Eh. Ah.
Wanakuwa sio waoga hata kama mwanaume mweusi ni mfupi. Japo mimi sipendi wanaume wafupi lakini sasa
Hata kama ni mweusi ni mfupi.
ehe, mweusi, yeah.
Imali tu awe mweusi ndo sifa ya kwanza. Basi nataka pia uniambie sifa gani ambazo unaangalia kabla hujaingia kwenye mahusiano na mtu. Tatu.
Sifa tatu.
Ambazo unaangalia. Hiyo ya mweusi itoe sasa, nataka nyingine.
Yaani upendo, yani ni upendo. Mimi hapa. Mimi sifa ya mwanaume kabla sijaingia naye kwenye mahusiano,
Yes.
naangaliaga tu the way anajali, cha kwanza.
Yes.
Cha pili, awe tu ana kaupole fulani, ana kaushikaji fulani, kauana fulani.
Ili umbaluzi.
Peace and love. No, awe na peace and love tu.
Ya pili.
Yaani maisha fulani vya amani.
Yaani hutaki mambo yale kuku la kakala.
So ya mapenzi, no, ni yani ni ya mapenzi, ni ya urafiki, ni ya uwana. Ya so tusiishi katika mapenzi sana.
Okay. Hiyo ya pili na tatu.
Ya tatu, anijue.
Akujue. Wapi sasa?
Yani mazoea, yani anijue mimi ni nani, nafanya kazi gani.
Ah.
Yani anijue, anipokee.
Sasa zingine mpaka mtu anaingia si lazima mshajuana. Kwa hiyo utaingia na mahusiano na mtu
Anijue, haya nizoee, tuna visirani si wengine, tuna nini, kuna kuchelewa. Mimi bro, yani nataka nikiingia kwenye mahusiano, mwanaume anipe time. Mwanaume anielewe, mwanaume anijue.
Yes.
Yeye awe busy na kazi zake, mimi niwe busy na kazi zangu, lakini ajue ana mwanamke. Anike, mimi napenda kudeka.
Oho.
Mimi napenda kutafuta na mpenzi wangu.
Wewe utafute.
Tunatafutana, lakini sio eti mimi ndo ile mimi tu niwe.
Ile morning, oh, sijui ya umeshindaje, hutaki.
Moyo unachoka.
Ah, umeongea kwa machungu sana.
I'm telling you the truth, ni moyo unachoka.
Kwa hiyo sema unajua, hebu mimi na mwenzangu Laika na kina Justin na kina Eli, hebu kwa sisi mimi najua na baki kwa wanaume kwa sisi sasa. Yeah. Hebu ne tuambie kwenye comment section kwamba yani kwa nini yani wewe unachikumbe mdada ambaye unapita sasa hivi, hebu kwamba ni sawa eti sisi wanaume weupe, kwani mimi ni mweupe?
Yaani mweupe ndio.
Ah, kwa nimo. Poa, mimi sasa hivi nitakuwa napaka oil. Inawezekana nikampata mume akanivutia, ikawa ni unyama sana. Sema hilo swala umelizungumzia sana sehemu nyingi.
Shit.
Inaweza kweli da.
Ni kitu ambacho ni easy. Yaani mwanaume mweupe kwanza naogopa popi, mbwa wale. Na mimi ninapopenda mbwa, Mungu wangu.
Do. Lakini mbona mimi mbona siogopi mbwa? Ah bana.
Wanaume weupe. Mieusho sana.
Do.
Yaani mieusho.
Hebu tujitathmini jamani sisi wanaume weupe, kwa sababu hii swali imeniuma. Mimi naogopa mbwa. Kweli? Mimi so strong man. Kisa ni mweupe. Hili limeniumiza sana. Naumia pakubwa, naumia sana jamani, naumia sana. Nataka pia kuna siku nishawahi kumuuliza, ilikuwa ni Papichulo. Nikamwambia kati ya mwanaume na mwanamke unafikiri nani ambaye anamchezea mwenzake hapo?
Kwa safari hii, yani sayari hii tuliofikia vijana, yani tuseme tunasemaje kizazi hiki cha sasa hivi.
Yes.
Kila mtu anachezeana. Mwanaume anamchezea mwanamke, mwanamke anamchezea mwanaume. Kupata ambaye eti kusema yule mwanamke tu ndo katulia, mwanaume hamna.
No. Kwa bwana, kwa nini unachezewa, mnachezeana na mwenzako?
Mimi na mpenzi wangu hatuchezeani.
Sasa ndio tumesema kizazi chetu.
Sasa mimi nimejitolea kwa wale, sio wote, yani wale yani. Kwa watu hawezi sema eti kabisa eti sasa hivi kuna mtu fulani anamchezea mtu fulani, hamna. Unaweza kuta mimi bebi yangu pale najua niko mwenyewe afu na grupu nyuma.
Group of people.
Lakini sasa mimi si hajaniambia, kwa mimi najifeel niko peke yangu. Na yeye anaweza kukuta namwambia bebi wewe uko peke yako afu huko nyuma nina
Kuna maboy kibao, ma gentlemen weusi.
lakini sijamuonyeshia kwa yeye hawezi elewa.
Da.
Kwa mimi na mpenzi wangu hatuchitiani.
Hata mimi pia. Mimi na mpenzi wangu hatuchitiani. Lakini kuna mwanangu mmoja. Kila mwaka ana wanawake wapya. So nikimtaja hapa, anajijua yupo. Ana mwenyewe anaweza pia akatazama hii na yuko nyuma ya kamera. So siwezi kumtaja kwa sababu anajijua, anabadilisha.
Kisura chake kimekaa kimalaya malaya naye, yani huyu ni mmoja kati ya wale vijana wa ovyo.
Nani mweupe?
Yaani unamwonaje?
Ndugu yangu, mpaka oili sasa hivi. Kwa sababu ambaye kichwa chako kimekaa kidangaji dangaji.
Au unamwonaje?
Mimi sikutaji, wewe mwenyewe utajijua sababu upo nyuma hapo ya kamera utajijua.
Yaani ni msumbufu.
Unafikiri sasa hivi hapo? Maana yani haya maswali tunakuuliza, kuna mtu mdada mmoja nilimuuliza alafu hakunipa fact.
Okay. Okay.
Sasa hivi, so na mpenzi wako mnapendana vizuri na mambo umesema mchitiani. Sasa swali la mapimo hili. Ukapewa milioni 100 ama milioni 10 sasa hivi. Mimi papo nikakuhesabia 1 2 3 4 5 milioni 10. Uende ukamnunulie mpenzi wako kitu chenye thamani ya hela hiyo. Utamnunulia kitu gani? Itakuwa isibaki change.
Nataka isibaki. Isibaki change.
Yaani ukienda pale receipt inaandika milioni 10.
Milioni 10.
Yes.
Nimnunulie kitu gani?
Ambacho kina thamani ya hela, utamnunulia kitu gani? Na isibaki change. Hiyo milioni 10 cash.
Nitamtafutia sasa mimi. Kwa natakiwa nitaje jina la hiyo kitu?
Hey, sasa ndio. Au ajue pale saizi kwamba mpenzi wake pia una roho ile ya utu. Kwamba kuna wengine wanachapa hapo, anaweza kununua kitu cha milioni 1 9 yote akabana.
Mimi nitamnunulia cha milioni 10 yote. Nitatafuta kitu ambacho kina thamani ya hiyo na ni kitu ambacho anakipenda. Nitamwangalizia vitu ambavyo anavipenda mpaka vya milioni 10 alafu nampelekea.
Covid, imradi tu timie hiyo pesa, au utapiga nauli nauli humo.
Kama ni ya kwake.
Wanampa.
Ni kweli.
Hivyo wanawake hawa hivi bado wapo kweli?
Nipo mimi.
Upo wewe tu umebaki peke yako. Hata mimi wa kwangu bana anaweza kanunulia. Hata kama kwangu na siwezi kumkataa kwangu kwa kweli.
Mimi bibi wangu namnunulia. Yaani hata kama isiwe tu hivyo, hata mimi mwenyewe. Naweza siku kama nimekaa nimepiga hela vizuri, natafuta kitu ambacho najua mpenzi wangu atakipenda namuandalia kama kizawadi.
Yes. Hata kipata.
Baby, where are you? Niko home nakuja.
Wacha.
Nampa.
Hebu nipe saundi kidogo. Sasa mimi hiyo unasema unadeka. Kuna wadada pale ambao wanadeka lakini hawana vile tu maneno. Hebu fanya kama unanibembeleza kidogo mfano. Tumalizie hapo. Nipe hata kibongo uongo.
Hiyo naweza kumpa baby wangu tuna sound yangu mimi. Hii hapa naongea na nyie.
Aha.
Sio ya baby. Sasa kuna ile sauti ya baby.
Ile.
Hai sound nje hata kidogo.
Hapa. Pana mbu.
Sombo tu baby.
Pana mbu. Tumalize bana, kuna masuala ya chemsha bongo tu.
Okay.
Ni madogo kama matano hivi tunamalizia hapo, tunamalizia malizia.
Okay.
Nataka unitajie kampuni ambayo na unaitumia ipo hapa pa Bongo. Yaani jina lake ukiligeuza linakuwa ni kiungo cha mwanadamu. Nafikiri ushakutana nalo. Sasa nataka tuone.
No. Sijawahi.
Hujakutana nalo? Sawa, ndo nataka ufikirie hapo, chemsha bongo, changanua. Yaani hiyo ni kampuni gani?
Hiyo ni kampuni ya
Aha. Yaani
mwanadada Nono TZ amefungua Nono Nails ambayo ni ya kucha pamoja na kope.
hapana, jina.
Jina mi sijui. Sasa unajua unaniforce mimi niwaze vitu ambavyo havipo kwenye formula.
Ah, vipo.
Havipo. Labda niulize sasa hivi kuna wasanii wengi wanafanya vizuri bloody.
Mimi najua umetukataa. Hebu tuambie katika comment section ni kampuni gani zeni ambaye wa kwanza ku comment nitajua nitampa kitu gani kutoka kwa Momo Nails. Kama ni mdada ataenda kupaka kucha au vipi? Au hamna hiyo kampuni?
Kampuni ya kwangu? Hamna.
Kumbe mambo ni mengi, muda ni mchache.
So mambo ni wengi guys. Nawapenda sana. Nataka niwaambie kwamba nimewamisi sana. Unajua kwenye ile account kubwa mimi sijashoot muda almost miezi 6 sasa hivi.
Yes. Do know why?
Ya kuongea, changamoto tu kidogo zilitokea. Lakini ndo nimerudi, nitafanya vizuri na pia kwenye move soon mtaniona.
Yeah.
Kwenye TikTok main account mtaniona na kingine nawapenda sana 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 sana.
Unapenda. Bado hatujamaliza. Kuna swali linafuata. So unatumia simu hapo?
Yeah.
Nataka unipe choice simu kwa Kiswahili fasaha. Kiswahili fasaha inaitwaje? Simu. Si unajua inaitwa simu? Kuna Kiswahili chake.
Simu kuna Kiswahili chake.
Kwa mfano kama roundabout kinaitwa ni kikutanishi. Round, zunguka roundabout. Nipe mzuka.
Nikikutanisha. Simu
Kwa Kiswahili sasa fasaha.
kwa Kiswahili fasaha. Okay, najua jinsi ya kuongea sasa. Okay. Simu Kiswahili fasaha.
Neno simu lina Kiswahili chake fasaha.
Kiswahili chombo cha mawasiliano.
Ya, hamna, sio.
Chombo cha mawasiliano bobu.
Oh. Inaitwa rununu.
Lununu. Lununu.
Hawezi elewa, wewe sio Mswahili.
Lununu.
Rununu.
Hapana, umenidanganya.
Rununu inaitwa rununu.
Ni chombo cha mawasiliano.
Hapana, rununu. Ah, television.
TV.
Yaani wewe ndio hapo umetaja kwa Kiingereza. Kiswahili fasaha cha television nini?
Cha television.
Television.
Cha television.
Baby jitokeze mbele za watu. Television.
Television, TV na ni chombo cha kuangalia vitu.
TV vipi? Ukishabwabwa jamani. Television sasa utaweza. Basi haya, unakula chips.
No.
Ule.
No.
Ah.
Silagi chips.
Kwa nini?
Na vidonda vya tumbo pia sipendi, inaniumiza pia.
Ule chips. Wewe ndo mdada kwanza muona ali chips.
Mimi na vitu vya material, napenda kupika. Napenda kula chakula cha mikono yangu.
Kama tumepigwa.
Wallahi tena.
Basi nataka upatia TikTok ilianza mwaka gani?
Hiyo kitu sijui mwanangu.
Ah, basi wewe. Yaani kitu unachokifanya pia hujui.
Mimi najua time nimeanza. But time yeye imeanza sijui.
Ah, basi. Nataka tumalizie malizie hapa. Nataka uage watu ambao wanakutazama, wanakufuatia katika sehemu mbalimbali, katika mitandao ya kijamii. Unaahidi vitu gani? Kwa sababu tunaenda kukata mwaka sasa hivi. Na hapo ulivyosema kuna miezi mingi hujaonekana kwenye akaunti yako.
Yeah.
So nataka waambie mashabiki zako, watu ambao wanakufuatilia, vitu gani wategemee na unawaambia kitu gani yani kwa ujumla.
Wategemee kunipokea tu vizuri sababu yani natamani nifanye vitu vizuri kwa ajili yenu, ideas tofauti tofauti tena, sio kama vile mlivyonizoea.
Yes.
Watu wengi wanalalamikia sana kwenye comment section, wanataka nirudi kwenye kuongea, wanapenda the way na motivate na nitarudi. Yani sio nitarudi, nimesharudi. Nafikiri kuanzia kesho nitaanza kupandisha hizo klipu na kuendelea. Pia kwenye swala la uigizaji mimi nipo. Na ambao mnataka, kuna watu ambao wanataka kufanya kazi na mimi kwenye swala la movie wanashindwa kunifuata. Wewe ni face, tutaongea. Na shoot pia movie hivyo. Nawapenda sana.
Sasa mimi mbona naambiwa unanipenda?
Mpenzi wangu ana kisirani vipi gubu?
Sasa kwani si pale.
Si unamjua?
Hebu niambie bwana unanipenda.
Si unamjua Ankonzala? Ankonzala kangumi kake ni kadogo lakini
Hey. Hey.
atakupiga.
Basi anko. Anko. Ko.
Nakupenda Ankonzala wangu.
Hey.
Yeah, Ankonzala wangu nakupenda sana.
Kitu gani unataka kumchuna Ankozala hata umwache umche?
Sasa namchuna nini? Afu Ankozala mimi ndo ananichuna.
Anakuchuna yeye.
Ah, mimi Ankozala ananichuna sana.
Kwa Ankozala ni kibenteni.
Sio kibenteni. Ankozala sasa mimi kanizidi, Ankozala kanizidi miaka 2.
Sasa anakuchuna vipi?
Ananichuna, si ndo yani hivyo ananichuna.
Kwani kuchuna ni mpaka kuzidiana umri au?
Sasa Ankozala si mkubwa kwangu.
Kuna kuchuna, unajua kitu kuna kubemenda.
Ah, sasa kwa Ankozala ananibemenda.
Sasa mimi sijaongea, sitaki kungamanisha na Ankozala bana.
Mwacheni mume wangu sasa hivi kaenda zake Zanzibar kuenjoy.
Kaenda kuangalia mpira wa Simba.
Ningekuwa nasalimia hapa ningempigia nimwambie baby wasalimie watu hapa, sema
Bwana, Ankozala. Na mimi nipate wa hivi jamani. Bana, I hope umeenjoy vitu vingi na umepata story kama hivyo, ametoa sababu kwa nini anapenda wanaume weusi. Kwa hiyo mwanaume mweusi ambaye unajua unaweza kumzidi Ankozala, kimbia mbio, yani njoo kwa kasi ya 4G uje kuchukua.
hakuna baby, hakuna.
Hakuna. Hakuna kumzidi Ankozala.
Hakuna.
Oh.
Yeye mwenyewe Ankozala anajua hakuna wa kumchukulia.
Bwana. Yupo serious kweli?
He, hakuna.
Hakuna kumzidi. Oh, kuna zona vibunda. Watu wanakuja kula mwaga malenji hapo hawaelewi.
He? Sasa mbona sizichukui?
Sasa mtoto yani saizi unajua umetoka saizi kwenye ule kuitwa mashallah unaitwa mashwala.
Wapo wengine. Sasa si ndo kazi ya Ankozala.
Kondo anatunza.
Ankozala anatunza ila kunichuna ananichuna yule.
Sasa hapo tuelewe vipi?
Ah, ananichuna, ananichuna.
Anakuchuna yeye.
Yaani watu wanasema eti oh unamchuna, namchuna sio nimeenda kwake kwa ajili ya hela. Ndo ananichuna.
Sasa nitaka nikusifia Ankozala lakini sasa kasema amesema una
Msifie tu mume wangu. Hamna. Ananichuna yeye mwenyewe sana anapenda kunichuna, sio kwamba ana hela.
Bwana, hapa nikianza kuzungumza na Nono tutamaliza sasa hivi kwa sababu mambo ya Ankozala kuna mambo mchele humo ndani. Kuna vitu vingi. Sema Ankozala, shout tena ziende kwako mwanangu. Natunza chombo kama hichi, kina nawili, kizuri, watu wanakitamani. Sasa mimi ndio tu mwenyewe nimeoa lakini Ankozala ningekupika hata kama ni mweupe.
Hapana. Baby wangu I love you.
But until next time, mimi ni Designer Snake, lakini pia usisahau kwenda kufuatilia kule mitandaoni kama Rushuli TV, kule Instagram Rushuli TV, hapa TikTok kama Rushuli TV. Usisahau kusubscribe kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja. Nilikuwa na Nono hapa, anapenda kucheka jamani, bandama ziko hapa. Yaani tulianza kwa kugonga, nataka tumalize hivyo hivyo. Alafu tuambie bye.
Bye.